Ama ile tendo la ndoa, hawaishii tu kupata starehe ama raha. Kuna vitu vinatoka kwa mwanamke vinakuja kwa mwanaume, na kuna vitu vinatoka kwa mwanaume vinakuja kwa yule mwanamke. Kwa hiyo tendo la ndoa linaleta muunganiko. Sasa swali la kujiuliza kama wanandoa na kama wanafunzi wa Biblia, leo turudi kwenye ndoa zetu. Biblia inasema hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Watakuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Sasa ndoa nyingi leo kweli ni za watu wawili waliounganishwa? Unajua hapo napo pana swali la kujiuliza na ni la muhimu sana. Wakati mwingine tunapoona migogoro kwenye ndoa, vitu havikai sawasawa kwenye ndoa, lazima turudi kuangalia pia hizi ndoa zimekaa kwenye misingi ya neno la Mungu ama kuna kuchakachua vitu hapo. Na ukichakachua lazima mambo yawe chakuchaku kwenye ndoa yako. Angalia sasa, leo unaingia kwenye ndoa, baba nyuma ana msururu wa watu 10 huko. Kuna akina Amina, kuna akina Pendo, kuna akina Fatuma, wapo huko nyuma wamejipanga. Mama naye nyuma huko ana Abdala, ana Paulo, ana Juma, wapo pale nyuma. Sasa Mungu anapoangalia kwenye hili agano la ndoa haoni wale watu wawili ambao aliwaunganisha kuwa kitu kimoja kupitia tendo la nini? La ndoa. Anachokiona sasa kwenye ndoa, anaona pana kijiji pale. Pana kijiji cha kutosha kabisa, kuna nyomi ya watu yuko pale. Kuna msururu wa watu. Sasa kunapotokea huo msururu, lazima kuna vitu vinaanza kushindwa kwenda. Lazima kuna matatizo yanaanza kuingia. Na ndio maana tukaangalia sehemu iliyopita nikasema pia zinaa ni ibada kwa shetani. Ni mmoja ya mlango ambao shetani huutumia kuharibu maisha ya watu. Na ndio maana ule upande wa pili wengine wakienda kule huagizwa wafanye sana zinaa kama sehemu ya ibada kwa miungu yao. Ukisoma katika Ezekieli sura ya 23 mstari wa 30 anasema nitakutendea mambo mabaya yatakupata kwa sababu umezini na wasioamini, kwa hivyo umetiwa unajisi. Maana yake lile tendo la kuzini na mtu sio kwamba unaishia tu kufanya naye seksi, kuna namna unaambukizwa imani yake alionayo inakuja kwako. Na ndio maana anasema umezini na watu wasioamini, umenajisika. Anapozungumza kwa swala la kuamini, maana yake anazungumza ishu ya imani hapo. Sasa maana yake unapozini na mtu ambaye ana imani tofauti, sio kwamba tu unaishia kuzini naye, kuna namna pia naona kuwa connected na ile imani yake. Sasa inategemeana imani alionayo ni imani ya namna gani, ni mwabudu mizimu, ni mwabudu vitu gani, na wewe unaunganishwa kwenye ile ibada yake kupitia ile zinaa ambayo mnaifanya. Kwa hivi vitu lazima viangaliwe kwa umakini sana. Leo hii tumekuwa tunaona kesi nyingi. Mtu anakuambia mimi nikimuona mume wangu sasa hivi ni kama nimeona mnyama. Mwingine anakuambia mimi nikiona mke wangu sina hamu naye kabisa. Yaani kwanza nasikia vibaya nikimuona. Sasa unajiuliza kuna nini kimetokea hapo katikati? Maana yake kuna ukuta umesimama katikati yao, umewazuia hawa watu. Kuna ukuta umesimama katikati, umewatenganisha. Sasa wakati mwingine hivi vitu vinatokeaje? Ni pale mmoja anapoenda nje ya ndoa, na anapokwenda nje ya ndoa anaenda kujiunganisha kwa njia ya zinaa na mtu aliye na majini mahaba, kwa sababu majini mahaba yanaweza kumpata mwanamke au mwanaume. Sasa maybe ni baba au mama anatoka nje ya ndoa anakwenda kukutana na mwanaume ama mwanamke. Yule mtu anaenda kukutana naye ana majini mahaba. Sasa ujue pale anapofanya naye lile tendo ama anapozini naye, yale mapepo yatamwathiri naye. Na moja ya sifa ya jini mahaba ni kuharibu mahusiano ya mtu. Lazima litaharibu hiyo ndoa yako. Kwa hiyo ndio unakuta mtu sasa hana hamu tena na mke wake. Na angalia leo hata wanaume wengi wanapokuwa kwenye ndoa zao wanashindwa kufunction sawa sawa, hawawezi kwenda sawa sawa. Lakini ni huyo huyo akitoka nje ya ndoa anaweza kwenda raundi nyingi tu, hana shida yoyote, yuko vizuri. Sasa unajiuliza shida iko wapi? Kwa nini anapokuwa nyumbani kwa mke wake anakwama? Maana yake kuna kitu kimekuja kuwawekea ukuta hapo. Na anapokwenda nje ya ndoa mambo huwa safi kabisa. Maana yake kuna ukuta umeshasimama hapo katikati. Lakini huu ukuta umeanzia wapi? Hawa watu walishindwa kuwa waaminifu, wakaruka mipaka yao, wakaenda huko. Sasa huko walikokwenda wamevaa roho nyingine, wamevamiwa na mashetani. Kwa hiyo lazima ndoa hii itaenda kwa ugumu sana. Leo tunaona ndoa watu wanatembea nje, lakini ndoa nyingi zilishakufa. Kuna watu wako wanaishi humo ndani, wengine walishatengana vyumba, wengine hata wanalala pamoja, lakini hakuna ndoa, kwa sababu moyo wa ndoa ni tendo la ndoa.
Ni kwamba hata wanapojaribu kulazimisha, hata wakifanya lile tendo la ndoa hawapati ile furaha ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa nini? Kuna ukuta umeshasimama hapo. Yaani hata wakifanya, watu wanafanya kwa kulazimishana tu, wanaenda hivyo, wanafanya wafanyeje, wengine wanafanya kwa kutimiza wajibu, lakini mioyo haifurahii tena kile kitu. Kwa nini? Kuna ukuta umesimama. Ule ukuta umesababishwa na nini? Kuna watu, kuna mtu miongoni mwao ametoka huko, amekwenda kujiunganisha na mtu aliye na maroho, na yale maroho yamekuja kuharibu ndoa. Kama kuna kitu shetani anakipiga vita sana majira haya ni pamoja na ndoa, kwa sababu shetani anafahamu fika kwamba akipiga ndoa amepiga kanisa, akipiga ndoa amepiga jamii na hata taifa pia. Na ndio maana tunapoliangalia swala la ndoa sio la kuliangalia juu juu tu. Ndoa ndiyo inazaa viongozi wa nchi, ndoa ndiyo inazaa watumishi wa Mungu. Kwenye ndoa ni mahali pa kuzalisha vitu vitokee. Kila unayemwona ametokana na ndoa. Kuna wakati tendo linafanyika pale, kuna vitu vinazaliwa. Maana yake pale ni mahali ambapo pa kuzaa vitu. Sasa shetani anapiga ndoa kwa gharama yoyote ile, ili hata mtakapozaa mzae vitu vikiwa kwenye manuizo ya manunguniko, mzae vitu vikiwa kwenye manunguniko, kwenye magomvi. Angalia leo hata watoto wanapozaliwa, wanazaliwa baadaye wale watoto wanajawa na huzuni. Unakuta wale watoto hawana furaha. Kwa nini? Walizaliwa kwenye ndoa ambayo hapo katikati kumejaa migogoro, kumejaa manunguniko. Watoto hawawezi kuwa sawa sawa, lazima kuna shida zitaanza kuandama. Kwa hiyo jamani, swala la ndoa, Kristo Yesu